Huduma ya misitu nchini inalenga kuajiri zaidi ya wafanyikazi 3,000 kujaza nafasi zilizoachwa na wafanyikazi wanaokaribia kustaafu na kutoa fursa ya kusimamiwa vyema kwa mali asili nchini. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa huduma hiyo Peter Kinyua, wanahitaji wafanyikazi wapatao 11,000 ili kuhakikisha kuwa misitu inasimamiwa vyema, na kwa vile sasa wana wafanyikazi 4,000 pekee. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari kutoka kaunti mbalimbali hapa nchini.
Huduma ya misitu nchini Peter Kinyua amesema kuwa kuna haja ya kuajiri walinzi na maskauti zaidi kulinda misitu kwa vile wafanyikazi wengi wa shirika hilo wanaelekea kustaafu. Kinyua ambaye alikuwa amezuru msitu wa Mukogodo huko Laikipia amesema kuwa marufuku iliyowekwa kwenye misitu itasaidia kuboresha hali ya misitu nchini na hivyo kuwepo haja ya kuwepo usimamizi wa kitaalamu.
We have a mandate to try and produce or have 10% tree cover by the year 2022, and this is one of the ways we can achieve this.
Na Wizara ya Maji na Usafi inatarajiwa kuzindua bomba jipya la kupitisha maji taka katika eneo la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu. Mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi milioni 600 utahakikisha kuwa miji kadhaa inapata maji safi ya kunywa na taka zinathibitiwa ipasavyo. Waziri wa Maji Sicily Kariuki amewataka wakandarasi wanaotekeleza mradi huo kukamilisha katika muda uliowekwa.
Unaangalia mambo ya kuchukua maji taka na kuelekeza Ruai ni mradi pia ambao unaleta maji safi kwa wakaaji hapa. Tumechukulia kama serikali kuu miradi kama hii ndio itafanya cities and our urban centers zipanuke na watu waweze kuishi na heshima, tukiangalia kwamba mambo ya kufikishia watu maji safi na pia kuweka mazingira yetu safi ni mojawapo ya matakwa na mapendekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwa hivyo tumeweka hii miradi kwa tauni 60.
Wakati huo huo, jamii ya Ogiek inaitaka serikali kutekeleza uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Haki barani Afrika nchini Tanzania ambao uliwapa idhini ya kurejea katika ardhi yao ya asili katika eneo la Mau Mashariki. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Francis Maritim, jamii hiyo ilikosoa shirika la huduma kwa wanyama pori kwa kujikokota katika utekelezaji wa agizo hilo.
Last 2 weeks ambaye tuliongea na KFS EC wa Kericho County akatuongelesha kwa umakini sana, na yale aliongea tunaona kidogo yeye ana makosa, kwa sababu amri na kutoka kule juu. Kule chini humu mashinani tuko naye vizuri, anatuelewa, anatusaa vizuri, mambo ya service anatupea vilivyo.
Na serikali imetenga shilingi bilioni 2.2 kama sehemu ya fidia ya watu walioathirika na awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa bwawa la maji la Karimenu huko Gatundu Kaskazini katika kaunti ya Kiambu. Katibu katika Wizara ya Maji Joseph Wairagu amesema kuwa tayari serikali imeitisha pesa hizo kupitia Tume ya Taifa ya Ardhi.
Been facilitating this job. Of course, we have to seek for tax exemption, which are now all issued. We have the necessary budgets. We all have adequate budgets.
Hatimaye, waumini wa dini ya Kiislamu wameazimia kukamilisha ujenzi wa jumba tata la msikiti na madrasa katika eneo la Mwembe Legeza, wodi ya Kadzandani. Wamesema kuwa ujenzi huo ambao ulisitishwa utarejelewa kwa ufadhili wa wahisani wa kutoka eneo hilo.
Si kesho insha Allah taala Jumamosi tuko hapa asubuhi na mafundi wetu tutajenga Baitullah. Hatutamruhusu Ali jicho la hasidi avunje msikiti hapa. Kama atakavunja misikiti yeye aenda kwenye mradhi na Isiolo. Hapa kwetu hatutaki msikiti.
Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.